GSM kwa Alikiba, unakumbuka? Na Jilava G Records. Alikiba mkataba wako ulikuwa 20%. Studio ya Jilava 40% kwa maana studio na producer. Alafu Jilava mwenyewe mwenye lebo anachukua 40. Kwa hiyo 40 40 80. Alikiba ngapi? 20. Ndio Alikiba wa Cinderella yule, Alikiba akaenda akaja akapotea. Kwa sababu alivyoimba tu na R. Kelly wimbo akavimba kichwa kwamba nimeenda international nimba na R. Kelly. Unakumbuka ile nyimbo? Kurudi akamwambia Jilava tubadilishe mkataba. Mimi nimekuwa msanii mkubwa. Nataka niwe nachukua 40%. Jilava na producer wakagoma. Akasema video tunakulipia sisi, studio una rekodi kwetu, promotion tunafanya sisi. Uwezo ukachukua 40%, tunabaki na 20 ile ile. Ndio pale Alikiba akawekwa benchi, akapotea, ndio akaja Diamond. Chanelo alipokuja Diamond baadaye Jilava nafikiri hakumdai chochote Alikiba. Naona baada ya kumweka benchi muda mrefu, kwa sababu hawezi kufanya mziki una mkataba. Huwezi kwenda kupiga show mpaka mwenye lebo. Huwezi kutoa nyimbo mpaka mwenye lebo. Kwa hiyo akakaa benchi kwa sababu yule mkataba. Baadaye naona Jilava aliona tu family life. Ndo akaenda kwa nani? Kwa Seven Mosha. Ndo akawa meneja wake. Ndo Seven Mosha akamrudisha Alikiba, ndo akasema mimi mfalme, kiti changu kikiwa na vumbi tu nimekifuta. Ndio tena tukamwona nani? Alikiba. Ndio sasa hiyo mikataba. Sasa wajifunze kwa Alikiba. Na Jilava angekuwa na roho.
Hawasemagi sasa.
Jilava angekuwa na roho mbaya, Alikiba mpaka leo msingemsikia. Hiyo mikataba hadi Marekani kwa P Diddy, otherwise ukiondoka kile unachokifanya kule kuna asilimia wachukue wao bad boy.
Kwa hiyo tuseme Alikiba kama Jilava angekaza.
Angekaza, maana yake alivyokuwa kwa Seven Mosha ingekuwa kila akipiga show kuna asilimia inaingia wapi? Kwa Jilava. Akitoa album kuna asilimia inafanya nini? Inaingia. Ndio utaratibu wa nani? Hata hii mikataba ya kimataifa kule mbele. Kina P Diddy ndio hivyo. Umeshanielewa vizuri?
Kwa hiyo kile kipindi Alikiba ametulia ilikuwa sio kiti kina vumbi.
Sio kiti kina vumbi, ilikuwa pini ya mkataba.